Nimezunguka kote sijaona kiburudisho kama wewe. Online Kaka Jambazi TV. We sijaona online Kaka Jambazi TV.
Unafuatilia Kaka Jambazi TV.
Yes, ni mtangazaji wako mwenye degree yenye siri jiji tatu. Kama unavyoniona hapa, nipo kwenye sherehe ya dada zetu wa kutokea hapa Michigan. Leo wana sherehe yao kali moja kali sana. So kwanza inabidi tuende kuangalia maandalizi ya jiko. Tuende tuwafuate madada zetu jikoni. Twende tuangalie nini ambacho walichotuandalia kuhusiana na mapishi. Twende. Yes, kama nilivyowaambia kwamba hapa tumeamua kuja jikoni kuwafuata wapishi ambao wametuandalia full kabisa chakula chote ambacho unachokiona hapa. Chakula kizuri kitamu sana ambacho tutakwenda kukitumia watu wengi na wageni pamoja na waalikwa na watu wengine wengine kutoka state mbalimbali na wahusika vile vile, nafikiri watakitumia chakula hiki. So mambo sio mengi sana. Ni aje kwanza?
Poa.
Uko fresh?
Ndio.
Umekaza?
Ndio.
Umefurahi?
Ndio.
Fresh kabisa. Mambo anasemaje?
Salama, tuko mzuka kabisa, iko salama sana.
Mzuka? Kabisa kabisa. Umeonaje sherehe? Uko salama. Okay. Kwa sio kujua, labda ungetaka kujua jina lako, unaitwa nani?
Kwa majina mimi naitwa Miriam. Kiufupi unaniita tu Miri, ndo watu wengi bananijua.
Alright, Mary, Mary kama Mary. Naona umependeza sana.
Asante.
Unaona umejiandaa kweli kweli.
Unyama.
Kwa nini wewe mwenyewe hujaenda kucheza kule? Sijakuona ukicheza mle.
Kwa sababu mimi ni protocol hapa, nihusika na mambo ya kupika, so siwezi kuwa kule sana. Nahusika na mambo ya kupika hapa ili watu waweze kupata kitu ndani ya tumbo.
Alright. Alright. So turudi kwako, unaitwa nani?
Naitwa dada Hawa.
Dada Hawa. Na kuona wewe mwenyewe sijakuona mle ndani ukiburudika au kwa sababu na wewe mwenyewe protocol.
Nami ni protokoli wa pale na natizama gisi vyakula vitaendeka vizuri, wakule vizuri na waende kwa amani.
Kuna nini na nini na nini ambacho kipo hapa?
Pana samaki, wali, mizuzu, samaki tena hizi. Hii ni chicken, pale ni maandazi, kwa Kiswahili tunaita maandazi kwa Kiswahili.
Ya ndio hivyo hivyo.
Ya, vyote vimejaa, yani kula kujigaragaza. Wali ni mwingi, kula kujigaragaza na wengine utabeba makwao.
Ah, kweli?
Ndio.
Yes. Turudi kwako. Vile vile chakula kama chakula mmepataje ugumu labda wa kuanza kuviandaa?
Chakula kama chakula kwanza inakuwa na ugumu sana ile, kwa sababu hatuwezi kuandaa vyote siku moja. Inapaswa kwanza tuanze kuandaa, yani the day before ya siku ya sherehe tulikesha siku yote kuandaa, yani hatukulala.
Kulala.
Yani, yeah.
Kwa wenyewe tuseme kwa kifupi ni wife material kabisa kwenye kupika.
Yani hapa hivi karibu my wife Mati.
Chakula umepata wife material kabisa.
Hivi umempata.
Ndugu yangu na ndugu zangu vile vile ambao mnaniangalia hapa, hapa kuna chakula full kabisa, chakula kingi, kuna dada Hawa hapa, alafu kuna Mary. Vile vile ni watu ambao baadhi ambao wameandaa hichi chakula. Vile vile ningetaka kujua labda mmeandaa peke yenu au kulikuwa na ushirikiano vile?
Ndio, kulikuwa na ushirikiano na watu wenyewe wenye kundi yao. Ya, tulishirikiana na usiku wote kwa sababu sio ni watu wadogo, hatuwezi kuweza kazi yote.
Alright. Vile vile ningetaka kujua kwamba wewe ni mmoja kati ya wanamemba wa hili group au vipi?
Mimi pana ndugu yangu kwa hapa ndio nimetambulishwa kuja kwenye sherehe hapa.
Umeamua kuja tu kwa support.
Kwa support pia. Na wote mwenye ajisikia kuja karibie kule, wenye state wote waje karibie kwenye chakula hichi.
Naona mnaamini sana chakula chenu. Hakina chumvi nyingi.
Hakina.
Hakina, hamjaweka pilipili nyingi.
Hatujaweka, yani kiko kitamu sana.
Kwa hiyo itakuwa ni vizuri mimi nitaonja hapa baada ya interview, inabidi nionje chakula chote. Nijue kama mna pilipili au vipi. Au unakiamini chakula chako?
Ndio, 100%.
Kwenye maandazi hakuna sukari nyingi.
Hakuna.
Unajua sisi tumekatazwa hospitalini.
Tu bajionee wenyewe.
Kweli?
Alafu bataniambie.
Right.
Batanipa result.
Kwa kuhusiana na hili swala la chakula, wangapi hapa natoa? Kwa sababu ni mpishi mmoja mzuri kama ulivyosema. Ngapi hapa natoa?
Hapa hakuna gharama sana, lakini 50K na musu.
Jamani, jamani, jamani. 50K?
50K kabisa cash.
Kwa nini 50K?
Taule de.
Kwa nini 50K?
Kwa sababu wewe ukiniangalia mimi kwanza ni mwanamke mzuri, najua kupika, kila kigezo mimi ninacho.
Wife material.
Mapema.
Lakini unajua ndoa mambo mengi sana.
Sana, lakini hatuyafikia hiyo level, tuko kwanza ile level nyingine ya huko.
Vipi lakini upo kwenye mahusiano?
Hiyo ni private.
Lazima tunatakiwa tujue, nimekuja nataka nijue mimi kama mimi na watu wangu. Mimi na watu wangu lazima tujue, inabidi tuambie kwa sababu mimi nisitaki DM nyingi inbox.
Okay, kama wewe unahitaji kujua kama niko kwenye mahusiano au siko kwenye mahusiano, kuya inbox.
Hapana.
Ndio, akia tu inbox nitamwambia everything.
So okay, kuhusiana na maandalizi yote na chakula chote ambacho kipo hapa kimegharimu kwa kiasi gani?
So kikubwa, yani kiko kati kwa kati.
Kati kwa kati.
Ndio.
Hakiwezi kutajwa.
Akiwezi, no comment.
No comment kabisa. Kwa hiyo mnaamini kwamba chakula chenu kitaweza kuwatosha watu wote au vipi?
Yani kitawatosha na kingine kitabaki.
Kuhusiana na sherehe kama sherehe, wewe umeonaje kwanza first of all?
Sherehe iko vizuri, wanapendeza wadada zetu, wako safi sana.
Kama ndani unavyoona mna mafuriko ya watu wengi au ni watu wachache sana wale ambao mnajua?
Ni wengi tu sana.
Na umejisikiaje kuona watu kutokea mbalimbali, sehemu mbalimbali wanakuja na wanakuja kushirikiana nanyi?
Yani tumefurahi sana, wazidi kukuja tena, wakaribie tena kwa wingi.
Alright. So kuhusiana na chakula ulichokipika, unaamini kwamba wageni wote waliokuja watakienjoy au vipi?
Awe mapema bata enjoy. Yani wewe mwendo ulikosa ukia leo. Uko na regret saa hii, ungefaa tu kuye ukiona gisi chakula iko mtamu.
Kwanza umejisikiaje kuona kitu kama hiki ambacho mlikuwa nakiandaa kwa muda mrefu sana kimeweza kutimilika kama hivi na watu wamekuja watu wote?
Rudia swali.
Na umejisikiaje kuona kile ambacho mlichokuwa nakiandaa sherehe kama sherehe kama hivi na watu wamekuja wamejaa na kila na ndoto yenu ambayo mlikuwa mnaiota kwa muda mrefu imetimilika?
Kwanza nina furaha sana kwa sababu sio kitu rahisi. Ukiangalia sio kitu rahisi, afu sie ni batoto badogo, hatuyakuwa ile maumri ya kusema eti tunajitegemea, lakini tulisimama sie kama sisi mpaka sherehe imekamilika na watu wamefika, tuko na furaha. Ndio.
Mary kama Mariam, tukitaka kujua kwamba wewe ni mmoja kati ya wahusika wa ili hawa madada zetu ambao wanafanya sherehe au wewe tu ni mmoja back kama alivyosema hawa?
Mimi siko kwenye kundi lao, lakini mimi nilishirikiana tu nao mambo ya chakula ya na vitu.
Na unajisikiaje kuwa miongoni mwa watu ambao umeshirikiana na ndugu zako kwenye kuandaa?
Ninafurahi sana. Yeah.
Furaha sana. So
Na wao pia watakuwa proud na mimi kisi nishirikiana nao.
kweli kabisa. Bila 50 ngapi? Bila 50K?
Bila 50 hatoki mtu.
Wife material.
Mapema.
Kabisa. Lakini wanasema kwamba huku hakuna mapisi huku.
Yaani hapa Michigan ndo, subiri nikwambie kwa kitu kibaya. Hapa Michigan ndo state ya kwanza, alafu tunafuata zingine huko.
Kwa hapa ndo kuna mapisi na wife materials.
Awe mapema kabisa.
Wapishi na nini kila kitu.
Kila kitu, yani kupika, tabia, kila kitu kando unajua. Hapa Michigan kuko wanawake wazuri na wenye tabia nzuri ambao wanaweza kujenga familia.
Kwa mwanaume ambaye anataka kukuoa unaweza kumwambia nini labda?
Aki hapa Michigan tu.
Aje hapa.
Aki hapa Michigan atampata wife material.
Kabisa. Na 50K lakini umeanza kumtisha.
Kwanza 50K si no nani ndo bei iko kwa sasa. Sasa hawezi ona ni kitu kendo kiko nani kiko kigumu sana, ni kitu kendo iko rahisi tu.
Kwa umefurahia kabisa 50K.
Kabisa mapema.
Lakini vijana wanasema kwamba watahamia kwenye makabila mengine kwa sababu ni iko kubwa sana.
Kwa nini wame bakienda amia kubazungu wako ba Spanish?
Ni kwa bure huko.
Tutawakubalia, lakini kwetu tutawakubalia, lakini sharti ni 50K. Bila 50K hakuna kutoka mtu.
I say vijana.
Hatutaki mambo ya cheaper cheaper. We are not cheaper. Tuko expensive.
Nafikiri vijana hapo mmenisikia. Hawa ni baadhi ya waandalizi wa chakula hichi ambacho kitakachokwenda kulika sasa hivi hapa. Kwa hiyo nimefurahi sana kupiga story na ninyi.
Asante sana.
So neno la mwisho labda la kuambia watu ambao wanakuangalia sasa hivi.
Na la mwisho nawapenda pia.
Alright. Vile vile tumefurahi sana kupiga mastori na wewe vile vile.
Tunashukuru sana, wakaribie kwa wingi sana, tunawapenda sana watu wote.
Unaweza kuambia nini watu ambao wanakuangalia sasa hivi?
Nawapenda sana tena sana.
Michigan kuna mawife materials.
Tena wamejaa wengi.
Kweli? Mimi inabidi mnitafutie mmoja niende na wao hapa.
Karibu sana tu, ni mahari yako tu.
Kweli? Ngapi?
Ni pesa yako.
Ngapi?
Mimi no comment.
Tuambie, tunataka tujue. So no comment, tunataka tujue.
No comment.
Kasema 50 wewe.
No comment.
Kwa nini no comment?
No. Mimi mpaka ukaribie, yani uje kwetu ndio tutakukadiria mahari.
Lakini kumpiga za uso sio vizuri.
So vizuri. Ubora basi mimi mpaka akuje kwetu ndio tutamkaribia mahari. Hatuwezi kusema kumahari kwenye micro, siwezi. Sasa dini yetu sina kataza.
Sio makosa.
Mimi ni Muislamu.
Waislamu wanajipangia mahali wenyewe bwana. Hao wako vizuri hao.
Wanajipangia wenyewe kabisa kabisa. Na mimi na suni nahamia kwenye Uislamu. Ni mtangazaji wako mwenye degree yenye 3G 3 kutokea Bowling Green, Kentucky. Sina la ziada, chao chao.